Viewers, wherever you are,
Watazamaji popote mlipo,
we welcome you even this time
tunawakaribisha wakati huu
in this program of Kingdom Series
kwa kipindi hiki ambacho ni mfululizo wa mafundisho ya kiufalme
by Dr. J.Y. Ochilo from Full Gospel Churches of Kenya, Mumias.
yakiletwa kwenyu na mtumishi wa Mungu Daktari J.Y. Ochilo wa kanisa la Full Gospel Mumias.
Today, or this time, I want to talk about miracle, the miracle in the fire.
Leo ama wakati huu ningelipenda kunena kuhusu muujiza kwenye moto.
The miracle in the fire.
Muujiza kwenye moto.
Bible says like this: our God shall pass us through the fire to create a great and strong people.
Biblia yasema hivi, Mungu wetu atatupitisha kwenye moto ili kutufanya kuwa mashujaa ama watu hodari.
In the book of Joel chapter 2 verses 2.
Kwenye kitabu cha Yoeli mlango wa pili mstari wa pili.
Joel chapter 2 verses 2.
Yoeli mlango wa pili mstari wa pili.
The Bible says like this: a great people, great people and strong.
Biblia yasema hivi, watu wakuu, watu hodari, watu hodari wenye nguvu,
There has not been over like, neither shall there be after it.
kama wajawahi kuwepo watu kama hawa na hawapo tena,
Even to the years of many generations,
hata kwa miaka mingi ya vizazi vingi
there shall not be like this one.
hawatawahi kuwepo kama hawa.
God is recruiting great people.
Mungu atafuta watu mashujaa.
God is making great people.
Mungu awafanya watu hodari.
There is a generation of great people.
Kunacho kizazi cha watu hodari.
I say there is a generation of great people.
Nasema kuna kizazi cha mashujaa, watu wenye nguvu.
Strong people. The Bible says like this: those the righteous shall be strong as a lion.
Biblia yasema hivi, wenye haki watakuwa na ujasiri kama simba, watakuwa na ujasiri kama simba.
They shall be strong as a lion. And God is raising up men and women
Mungu ainua wanawake kwa wanaume ambao waitwa watu wakuu, watu wenye nguvu.
who are known as great people and strong people. How are they being raised?
Vipi wanainuliwa ama wanaandaliwa?
Verse 3 says like this: a fire devoureth before them,
Mstari wa 3 wasema hivi, moto watangulia mbele zao,
and behind them there is fire.
na nyuma yao kuna moto, mbele kuna moto, nyuma kuna moto, ili hali ni watu hodari, watu wenye nguvu, hawajawahi tokea.
Ahead of them there is fire. Behind there is fire. Yet they are great people, strong people that has never appeared. Never shall it be there.
Kama watakuwepo watu waliokuwa kwa moto, wameandaliwa toka motoni, wamelelewa toka motoni, moto mbele yao, moto nyuma yao, ili hali ni watu mashujaa, watu wakuu.
People were in the fire, manufactured in the fire, brought up through the fire. Fire ahead of them, fire behind them. Yet there are strong people and great people. May you be one of them.
Hebu uwe mmoja wao, uwe mmoja wao, uwe mmoja wao.
May you be one of them. May you be one of them. Even this time, God is raising up people in the fire, in Mumias, Nakuru, Kisumu, everywhere.
Hata wakati huu Mungu awainua watu kwenye moto, Mumias, Nakuru, Kisumu, sehemu zozote zile.
Number 3, and the Bible says, these people, as they are in the fire,
3, Biblia yasema watu hawa wakiwa kwenye moto,
there is fire behind them, fire ahead of them.
kuna moto nyuma yao, alafu moto uko mbele pia.
But beyond the fire,
Lakini mbele ya moto ama zaidi ya moto, nasema zaidi ya moto, kule mbele ya moto
I said beyond the fire, beyond the fire, a land is prepared for them.
kuna nchi ambayo imeandaliwa,
And that land is like a land, like the Garden of Eden.
na hiyo nchi ni kama bustani ya Edeni, imeandaliwa kwa ajili yao, imeandaliwa kwa ajili yao.
Prepared for them. Prepared for them. God is raising up a people.
Mungu ainua watu kama hawa, moto uko nyuma yao, moto uko mbele yao, lakini baada ya moto kuna nchi kwa ajili yao, nchi kama bustani ya Edeni i mbele yao.
Fire is behind them. Fire before them. Yet before the fire, there is a land for them. A land like the land of Eden is before them. Joel chapter 2 verses 3.
Yoeli mlango wa pili mstari wa 3.
Joel chapter 2 verses 3.
Yoeli mlango wa pili mstari wa 3.
The Bible says like this: a fire devoureth before them,
Biblia yasema hivi, moto waka mbele zao,
and behind them a flame is burning.
na nyuma yao kuna miale ya moto,
But the land is as the garden of Eden before them.
lakini mbele yao ni nchi kama bustani ya Edeni.
My brother and my sister, I have come to tell you, it doesn't matter what you're going through.
Ndugu yangu, dada yangu, nimekuja kuambieni, haijalishi kile ambacho unapitia, hivi karibuni utaibuka kutoka kwa yale, na huo moto ambao unaona ukiwa mbaya, huo moto ulio nyuma yako, Nimekuja kuambia, mbele ya moto kuna nchi yako.
Very soon you're out of this. And that fire you are seeing ahead of you, the same fire burning behind you, I have come To tell you, ahead of the fire, there is your land. Ahead of your fire, there is your land.
Mbele ya moto kuna nchi yako.
Ahead of the fire, there is your land.
Mbele ya moto kuna nchi yako.
Strong and mighty people passing through the fire.
Watu hodari na wenye nguvu wapita kwenye moto, mbele yao kuna nchi kwa ajili yao.
Ahead of them, there is a land for them. Your land is beyond your fire.
Nchi yako iko mbele ya moto.
I say your land is beyond the fire.
Nasema nchi yako ni zaidi ya moto.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego,
Nobody will have promoted them
hamna mtu ambaye angewapandisha cheo kama hawangepita kwenye moto.
if they didn't go through the fire. They will just remain to be slaves.
Wangebakia tu kwa wafungwa, wafungwa,
Slaves. Slaves.
wafungwa,
People who are so afraid.
watu ambao ni waoga,
Lukewarm in their faith.
wale ambao hawana msimamo kwa imani yao, ni vuguvugu, ni vuguvugu kwa imani, vuguvugu kwa imani yao.
No stand concerning their faith. But those people who take a stand with God,
Lakini wale ambao wanakuwa na msimamo wao kwa ajili ya Mungu, wasema nampenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa nafsi yangu yote na kwa nguvu zangu zote, Bwana Mungu atawaacha kamwe.
they say, I love God with all my heart, all my soul, all my strength. The Lord shall not leave them. And when they're thrown in the fire, promotion came.
Hata wakitupa kwenye moto, kupandishwa cheo kukaja.
Their promotion was beyond the fire.
Akupandishwa cheo kwao kulikuwa baada ya moto.
I can see Shadrach, Meshach, and Abednego
Namweza kumwona Shadrach, Meshach na Abednego
when they are being thrown in the fire.
walipokuwa wanatupa kwenye moto, wanatupa kwenye moto,
They are thrown in the fire. They did not know the promotion is after the fire.
hawakujua ya kwamba kupandishwa cheo ni hatima ama baada ya moto.
They did not know.
Hawakufahamu hilo.
My brother, you might not be knowing, but I want to tell you spiritual formulas.
Ndugu yangu, yawezekana haujui, lakini nataka nikupatie formula za kiroho.
Your promotion is beyond your fire.
Kupandishwa cheo kwako ni baada ya moto.
Somebody say amen.
Mtu asema amen.
Number 4.
Cha nne,
The Bible said like this.
Biblia yasema hivi,
He will pass us through the fire
atatupitisha kwenye moto
to bring us to our wealthy place.
ili kutuleta mahali petu pa ukwasi, mahali pa ukwasi ama utajiri, mahali ambapo ni hatima yetu, mahali ambapo yapaswa uwe.
Wealthy place. Destined place. The place you are supposed to be. You could be in the wrong place.
Yawezekana uko mahali pasipofaa, kuna mahali ambapo Mungu anataka uwe, lakini kabla hujafika mahali pako lazima kupitishe kwa moto.
There is a place God designed you to be. But before you reach there, He must pass you through the fire. Because God deals with people who went through the fire.
Maana Mungu hushughulikia wale ambao wamepita kwenye moto.
God believes and works with people who go through the fire.
Mungu huamini na utendakazi na wale wapitao kwenye moto.
In the book of Psalms, chapter 66,
Kitabu cha Zaburi mlango wa 66, masura 66,
Psalm 66 verses 10 to 12.
ule mstari wa 10 mpaka 12.
Psalm 66, 10 to 12, the Bible says like this.
Zaburi ya 66 mstari wa 10 mpaka 12.
Thou hast caused men to ride over our heads.
Umewasababisha watu kutembelea kwenye vichwa vyetu.
God is causing men to ride over your heads.
Mungu anawasababisha watu kukimbilia kwenye vichwa vyako.
Sometimes you get sick
Wakati unakuwa mgonjwa, unamfunga shetani na watu hawatoroki,
and you bind the devil and the men don't run away, because it's God who put them there to ride over your head.
maana Mungu ndiye ameweka pale wakimbilie kwenye vichwa vyako.
Thou hast caused men to ride over our heads.
Basi umewasababisha watu kukimbilia kwenye vichwa vyetu.
Our God has caused men to run over our heads.
Mungu amesababisha watu kukimbilia kwenye vichwa vyetu.
We went through fire and through water, but thou broughtest us into our wealthy place.
Tulipitia moto, tukapitia maji, lakini umetuleta mahali pa ukwasi ama utajiri.
Hallelujah. Hallelujah. The Bible is saying like this.
Haleluya! Biblia yasema hivi,
God will cause people to ride over your head.
Mungu anasababisha watu wakimbilie kwenye vichwa, kwenye kichwa chako.
They will call you names.
Watakuita majina, watakuita bure, shikaya, huyu ni nini?
They will call you useless. Bure kabisa. Oh, what is this one? What are you doing now?
Wafanya nini wewe?
You are saved. Oh, look at you.
Umeokoka, jiona vile uko maskini.
Oh, you are very poor. They run over your head.
Wanakimbilia kwenye vichwa, kwenye kichwa chako, wampinga shetani, hawazuiki.
You bind the devil. Then they cannot stop it. They keep on running over your head.
Wale watu wanaendelea kukimbilia kwenye kichwa chako.
I have good news for you.
Na habari njema
It is God who has caused them to run over your head.
ni Mungu amewaruhusu wakimbilie kwenye vichwa vyako.
And the Bible says, they run over your head and you go through fire and through water.
Na Biblia yasema wakimbilia kwenye kichwa chako, unapitia kwenye moto na kwenye maji.
But the Bible says, after going through your fire and through your water, the Lord shall take you now to your wealthy place.
Lakini Biblia yasema baada ya kupitia moto na kupitia maji mengi, Bwana atakuleta mahali pako pa utajiri, atakuleta mahali pako pa ukwasi, mahali pa utajiri.
He shall take you to a wealthy place. A wealthy place. The land of your garden is ahead of your fire.
Ile nchi iko baada ya moto.
Let me read another version which says like this.
Nisome tafsiri nyingine ambayo yasema hivi.
This is BBE version.
Hii ni BBE version.
It says like this.
Yasema hivi, tafsiri ya BBE.
For you, O God,
E Mungu,
has put us to the test.
umetuweka kwenye mjaraba, siye shetani.
Not the devil, but you, God, has put us to the test.
E Mungu, umetuweka sisi kwenye mjaraba,
Testing us by fire like silver.
ukitujaribu kama moto, kama dhahabu na fedha.
Verse 11, you let us be put in prison.
Mstari wa 11, ukaturuhusu kuwekwa kwenye gereza,
Chains were put on our legs.
minyororo ikawekwa kwenye miguu yetu.
Not the devil has put you there, but God has put you there.
Sio shetani aliyeweka hiyo minyororo kwako, yeye Mungu ameweka hiyo minyororo hapo.
He has put you there. Just like he let Joseph to go to the prison.
Kama jinsi alivyoruhusu tu Yusufu kwenda kwenye gereza, aweza ruhusu uende gerezani.
He can let you to go to prison. And he said he put us in prison.
Umetuweka kwenye kifungo,
Chains were put on our legs.
vifungo vikawekwa miguuni petu.
Verse 12 says like this.
Mstari wa thenashara wa 12,
You let men go driving over our heads.
ukaruhusu watu kukimbilia kwenye vichwa vyetu.
Have you imagined there is people are driving on the road?
Hebu fikiria, watu wanaendesha magari kwenye barabara, badala ya kuendesha kwenye barabara magari yao, wanaendesha magari kwenye kichwa chako, na Mungu ameruhusu wakimbilie kwenye kichwa chako.
Instead of driving on the road, they are driving on your head. And God has allowed them to drive on your head. They drive on your head and you're complaining.
Wanaendesha magari kwenye kichwa chako na ulalamiki, unalia, taka kutoka kwenye nyumbani, wataka kumwacha mume wako, wataka kuacha biashara.
You are crying. You want to leave your home. You want to leave your husband. You want to leave your business. Hallelujah.
Haleluya!
You want to leave your business.
Wataka kuiacha biashara yako.
Some lady told me somewhere, I feel like leaving this business.
Wakati mmoja mama fulani kaniambia, nadhani nimechoka, nataka kuacha kazi hii.
Sorry, this work. Because there's somebody disturbing me all through.
Maana yake kuna mtu ambaye ananisumbua kila mara.
I told him, let us pray about it.
Ambacha tuombe, maana Mungu ni wa haki.
Because God is a God of justice. You could be in a working place.
Inawezekana uko mahali pa kazi
Somebody's driving over your head.
na mtu anakimbilia kwenye kichwa chako.
And after 3 weeks, that man was transferred to elsewhere.
Baada ya majuma matatu, yule aliyekuwa anamsumbua yule akikimbilia kwenye kichwa chake akahamishwa kwenda mahali pengine.
Thou hast caused men to ride over our heads.
Umewasababisha watu ama umewaruhusu watu kukimbilia kwenye vichwa vyetu.
This is Amplified Bible now.
Hii sasa ni Biblia ambayo ni panuzi.
Thou hast caused men to ride over our heads.
Hii tafsiri ambayo umesababisha watu kukimbilia kwenye vichwa vyetu.
We went through fire and through water.
Tulipitia moto na tukapitia maji,
But
lakini umetuchukua, umetuondoa,
you took us out into a wide place.
ukatupeleka mahali pakuu, mahali pakubwa.
Another version says, you took us into a wealthy place.
Tafsiri nyingine inasema ulituchukua ukatupeleka mahali pa ukwasi.
Another version says, you took us into a place of abundance.
Tafsiri nyingine inasema ulituchukua ukatupeleka mahali pa utele.
My brother and my sister, I have good news for you.
Ndugu dada yangu, na habari njema kwa ajili yako.
You are going to a wealthy place.
Unafika mahali pako pa ukwasi, unaenda mahali pakuu, mahali pa utajiri, mahali pa utele, mahali pa utele.
You are going to a wide place. Into a wealthy place. A place of abundance. A place of abundance. My brother and my sister, you will not stay there for long.
Ndugu dada yangu, hautakaa pale kwa muda mrefu.
I can see you moving out of that.
Naona ukitoka pale, naona unaondoka pale, watoka pale, nasema unatoka pale.
You are moving out of that. You are moving out of that. I say you are moving out of that. Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
You are moving out of that.
Unatoka pale.
Let me give another example as I'm about to finish.
Nikupe mfano mwingine kama karibu namaliza.
The Bible talks of a young man who was a dreamer, good dreamer.
Biblia inanena kuhusu shababi ama kijana fulani ambaye alikuwa muota ndoto.
This is Genesis chapter 41 from verses 14.
Kitabu cha Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 14.
But if you read other chapters before that, you can read the story about Joseph.
Lakini kuna zile sura ambazo za kusoma tangulizi Kuhusu habari za Yusufu.
Joseph was a dreamer.
Yusufu alikuwa mwota ndoto.
My brother and my sister, this testing always go against dreamers.
Ndugu dada yangu, sikia, mjaraba huyu daima dawamu huja kwa yule mwota ndoto.
The Bible says in the book of Psalms,
Biblia yasema kwenye kitabu cha Zaburi
and the words of Joseph tested him.
ya kwamba na maneno ya Yusufu yalimjaribu.
Every time you dream better things
Kila mara ukiwa na ndoto ya mambo makubwa, mambo mazuri, na unene mambo mazuri, yale ambayo unazungumza
and you speak better things, those things you speak prepare a standard of testing for you.
hebu yanakuandaa kwa ajili ya kiwango cha mjaraba kwa ajili yako.
The smaller dream you have, smaller testing.
Ndoto ndogo, mjaraba mdogo.
Smaller, bigger, bigger dreams, bigger testing.
Ndoto kubwa, mjaraba mkubwa.
Joseph's dream was too much
Ndoto ya Yusufu ilikuwa kubwa kweli,
because he was dreaming that people shall bow to him.
maana aliota kwamba watu watamwinamia.
So he needed bigger testing.
Basi alihitaji mtihani mkuu, alihitaji mtihani mkuu.
He needed bigger testing. My brother, check your dream.
Ndugu yangu, hebu tazama ndoto yako, jiandae kwa ajili ya mtihani.
Prepare for the test. The bigger the dream, the bigger the test.
Ndoto ikiwa kuu, mtihani ni mkubwa.
And the Bible says, Joseph said like this to the parents, you shall bow to me.
Biblia yasema Yusufu akasema hivi, akaambia wazazi, mtaninamia.
To the brothers, you shall bow to me.
Kwa nduguze, mtaninamia.
I love that so much.
Napenda hiyo sana.
The one like dreamers, people who talk about hard things.
Ulimwengu unapenda watu ambao wanazungumzia mambo magumu,
People who speak hard things.
watu ambao wanazungumzia mambo magumu, zungumzia mambo mazito.
They speak hard things. The Bible said like this, when the people of Israel went to spy the promised land,
Biblia yasema wana wa Israeli walipenda kufanya upelelezi kwa nchi ya Kanani.
the 10 spies came with a report.
Wale wapelelezi walikuja na habari, wale 10.
And the 2 spies had a report.
Wale 10 walikuwa na habari na wale wawili walikuwa na habari pia.
Their report was different.
Habari za wawili zilikuwa tofauti na hawa 10.
And God treats you according to your report.
Na Mungu wanaenda nawe kulingana na habari yako.
The 10 people said, we are not going there.
Wale 10 walisema sisi hatuendi kule.
And God said, you shall not go.
Mungu akasema basi hamtaenda.
The 10 people said, when we went there, we look at those people, they were like giants, and we are like grasshoppers.
Wale 10 akasema tulipenda kule, tuliotazama wale watu walikuwa kama majitu na sisi tulikuwa kama panzi.
And God said, you die in the wilderness like grasshoppers.
Mungu akasema basi mtakufia jangwani kama panzi.
That is what happens with people with small dreams.
Hivyo ndivyo ilivyotukia. Watu walikuwa na ndoto ndogo, watu ambao wanazungumza vitu duni duni.
People who talk small things. From today, my brother, talk big.
Kuanzia leo ndugu yangu, zungumza mambo makubwa, peana habari njema nzuri.
Give a good report. Ask yourself, which report do I have?
Jiulize, habari ipi ulionayo?
The Bible says the two people had a different report.
Biblia yasema wale wawili walikuwa na habari tofauti, wakasema hivi, tulienda kule, tulienda kule, tuliona majitu, lakini kulingana nasi hao majitu Mungu atawabadilisha, watakuwa chakula kwetu, tutawakula.
They said like this, we went there, we went there, we saw the giants, but according to us, those giants, God is going to turn them. They shall be bread to us. We shall eat them. Hallelujah.
Haleluya!
Check your report.
Tazama habari yako, tazama ndoto yako.
Check your dream. And God says, according to your word, let it be done to you.
Mungu akasema kulingana na neno lenu iwe hivyo.
And the Bible says, God says like this, the 10 people
Biblia yasema, Mungu akasema hivi, wale 10,
and people are 20 years and above,
wale ambao wana miaka 20 kwenda juu,
people with grasshopper mentality,
watu walio na dhana ya kipanzi
they will not step in the promised land.
hawataingia katika nchi ya ahadi,
They will just go round in the wilderness.
watazunguka zunguka tu jangwani, watakufa kama panzi.
They die like grasshopper. God cannot go beyond your words.
Mungu hawezi enda zaidi ya maneno yako.
God respects your words.
Hebu Mungu anaheshimu neno lako, Mungu anaheshimu ndoto yako.
God respects your dreams. When you are not, you say I'm nothing, you become nothing.
Ukisema mimi ni bure, utakuwa bure.
When you say I'm about to die, you will die very soon.
Ukisema karibu na kufa, utakufa haraka upesi.
My brother, check your words.
Ndugu, hebu chunguza maneno yako, chunguza ndoto yako.
Check your dreams. And God says, only two people.
Mungu akasema watu wawili tu,
Shadrach, the two people, that is Joseph and Caleb. Sorry, Joshua and Caleb.
watu wawili tu, Yoshua na Kalebu,
And those who are 20 years and below,
na wale waliokuwa na umri wa miaka 20 kurudi chini, wale ambao walikimya, maana walikuwa bado wadogo,
who did not talk anything because they were still young. They are the only ones who will go to the promised land.
peke yao tu ndio watakaoingia katika nchi ya ahadi.
My brother and my sister, it doesn't matter the chains you are now.
Ndugu dada yangu, haijalishi minyororo ambayo imekufunga sasa.
I can see one day of the promotion is coming.
Naona siku moja kupandishwa Cheo kwaje, haijalishi yale ambayo wapitia.
It doesn't matter when you are going through. Don't say you are finished.
Usiseme umekwisha, usiseme unakufa.
Don't say you are dying. You are not dying, my brother.
Haufi ndugu yangu, haufi.
You are not dying. You are out of the prison very far, very, very soon.
Utatoka hapo gerezani haraka upesi, hivi karibuni.
Genesis 41 verses 14.
Mwanzo 41 mstari wa 14,
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi:
Then Pharaoh sent and called Joseph.
basi Farao akatuma wamwite Yusufu.
They called Joseph.
Walimuita Yusufu, walimuita.
They called him. Everybody in the fire who loved God will always be called.
Kila mtu aliye ndani ya moto ambaye anampenda Mungu ataitwa.
David was called.
Kwa kwenye ratiba aliitwa
He was called. Wherever he was,
popote alipokuwa, popote ulipo.
he was called.
Yeye Daudi aliitwa.
Shadrach, Meshach, Abednego were called.
Shadraki, Meshaki na Abednego waliitwa.
They shouted, Shadrach, Meshach, and Abednego, come out of the fire.
Walipaza sauti, Shadraki, Meshaki na Abednego, njooni.
They were called.
Waliitwa.
My brother, they are about to call you.
Ndugu yangu, karibu naitwa, karibu naitwa, karibu waitwa, karibu waitwa, karibu waitwa.
They are about to call you. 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 Those who are in the fire are usually called.
Walio kwenye moto daima dawamu wao huitwa.
And the Bible says Joseph was called.
Biblia yasema Yusufu aliitwa, hakujipeleka mwenyewe, hakuwa kwa ule mkutano pale pa waganga walikuwa, wala mahali ambapo mfalme alikuwa katika nchi ya Farao.
He didn't go by himself. He was not in that meeting where the magician were, where the king was, in the land of Pharaoh. Joseph was not there.
Yusufu hakuwepo, alikuwa gerezani akimtumikia Mungu, akimpenda Mungu.
He was in the prison, but serving the Lord, loving the God. But one day, he was called by order.
Siku moja aliitwa kwa masharti, aliitwa kwa amri, aliitwa kwa amri.
By order. And you know, these people are always in the fire. They are called by order.
Yana walio kwenye moto, amri upeanwe waitwe, amri utolewa waitwe.
Order. Order. Even when David was being called from the wilderness, it was order.
Hata Daudi alipoitwa kutoka kule jangwani ilikuwa ni amri.
Chariots were sent.
Nakwambia magari yalitumwa, kaitwa.
And they were called. God respect people who are in the fire, yet they serve him.
Mungu anaheshimu watu walio kwenye moto na wanamheshimu na wanamtumikia.
And the Bible says like this, that Pharaoh called for Joseph from the prison.
Biblia yasema hivi, Farao akamwita Yusufu toka gerezani, na hiyo Biblia yasema
And the Bible says he was taken to the best saloon
akapelekwa kwa kinyozi iliyo nzuri,
to be shaved well,
ili nywele zake zitengezwe vizuri, anyolewe sawasawa, ili abadilike, abadilike.
so that he changes. He changes. He was saved.
Akanyoa.
And the Bible said, before he went, he changed his raiments.
Biblia yasema kabla ya kwenda alibadilisha mavazi yake, mavazi yake alibadilishwa.
The raiments were changed. I don't know where the raiment came from.
Sijui mavazi alitoka wapi,
I think from the best clothes for state house people.
nafikiri ilitoka kwa duka lililo spesheli sana ambalo linashughulikia watu walioko kwenye ikulu.
So Joseph one day find himself in the best barber,
Kwa hivyo Yusufu kwa siku moja akajipata basi yuko kwa kinyozi aliyeshupavu sana hodari, na amevalia nadhifu mavazi mazuri,
best raiment. And then he was carried without paying for the carrying.
alafu akabebwa, hakulipia,
And he went in the presence of Pharaoh.
akaenda mbele za Farao,
And all people were there.
na watu wale wakuu walikuwa pale.
Verse 39, and the Bible said like this, and Pharaoh said unto Joseph,
Mstari wa 39, Biblia yasema hivi, Farao akamwambia Yusufu,
for as much as God has showed thee all this,
jinsi Mungu amekuonyesha mambo haya yote,
there is none secret, or there is none else.
hamuna awaye yote yule,
And wise, somebody who is secret and wise as thou art.
hamna yoyote aliye bora na zaidi kuliko wewe.
Verse 41, and Pharaoh said unto Joseph, see, I have set thee over all the land of Egypt.
Mstari wa 41, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka kwa msimamizi juu ya nchi yote ya Misri.
Verse 42, and Pharaoh took off his ring from his hand
Mstari wa 42, Farao akatoa pete yake kumkononi, kwenye kidole chake kunradhi,
and put it upon the Joseph's hand.
akamvisha Yusufu.
into Joseph's hand
akamvisha Yusufu kwa kidole chake,
and arrayed him in vestures of fine linen
akamvisha mavazi ya sufi iliyo safi ama kitani safi,
and put a gold chain about his neck.
akaweka mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
From prison to the throne,
Kutoka gerezani mpaka kwenye cheo kikuu cha ufalme, kama masaa 6 hivi tu.
within about 6 hours. From prison to the throne.
Ametoka gerezani, ametoka gerezani, ameingia kwenye cheo cha ufalme.
Why?
Kwa nini?
Joseph was a dreamer.
Yusufu alikuwa mwota ndoto,
He didn't fail in his dreaming.
hakushindwa kwenye ndoto yake.
He went on with the dreaming.
Aliendelea kuota, aliota, alipitia magumu, hakumwacha Mungu.
He dreamed. He went through hard things. He didn't leave God. And the time came for him to go to his wealthy place.
Wakati ukawadia kwake yeye kufikia mahali pa utajiri ama mahali pa ukwasi.
And the Bible says he was in charge of the whole land of Egypt.
Biblia yasema akawa basi msimamizi juu ya nchi yote ya Misri, toka gerezani
From prison to throne.
kwenye cheo cha ufalme.
Today, I want to pray with you
Leo ningelipenda niombe nawe na nikwambie
and to tell you is a God who will let you out of your prison
kunaye Mungu ambaye atakutoa gerezani na kufikisha mahali pako palipo bora.
to your better place. Let us pray.
Naomba tuombe.
Father, in the name of Jesus, I pray for that lady.
Baba, katika jina la Yesu, namwombea huyo binti, naombea huyo mwanaume, naombea huyo kishababi, huyo kijana, naombea huyo mzee, wajua yale ambayo anapitia.
Pray for that man. Pray for that young man, young lady. Pray for that old man. You know what he's going through. I pray that let him go to his wealthiest place.
Naomba wacha afike mahali pake pa ukwasi.
May the Lord take you to your right place.
Hebu Mungu akupeleke mahali pako panapostahili.
The Lord take you to the place that is destined for you.
Mungu akupeleke mahali ambapo ni hatima yako.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tuomba.
My brother and my sister, wherever you are, I want to take the remaining 30 minutes.
Ndugu dada yangu, popote ulipo, nataka nikwambie kwa sekunde 30 ambazo zimesalia, kwa dakika 30 ambazo zimesalia,
The remaining 30 minutes. After this program, please, you can ring.
baada ya ratiba hii, naomba tafadhali unaweza kunipigia simu.
If you have any need, we can ring to me.
Kama unahitaji lolote tunaweza wasiliana kwa simu.
Lakini usitume ile inaitwa namna gani?
Please call me.
Please call me.
Usitume ile please call me.
Have your credit.
Kuwa na fedha zako kwenye simu.
Ring to me. We are going to pray with you.
Nipigie simu alafu tuombe pamoja.
We can discuss and we pray together.
Tutaweza jadiliana kisha tuombe pamoja.
For God has to take it to another level.
Maana lazima Mungu akupeleke kiwango kingine.
God bless you so much.
Mungu awabariki mno.
Please remember, my number is just below.
Tafadhali kumbuka,
You can use it if you want to ring.
namba yangu iko pale chini, basi kama unataka kunipigia simu nipigie.
And go to the YouTube. You'll go to the YouTube. You go to the click Dr. Ochilo Youth.
Basi ukienda kwa YouTube basi utatafuta tu pale Daktari Youth Ochilo.
Click Dr. Ochilo Youth and subscribe. Thank you.